Hello brethren, welcome to Mbagathi SDA YouTube channel, and here is how our induction went.
At ease. Attention.
Baby, simama huko maji. Miles, simama huko maji.
Nani ule hajafanya at ease? At ease.
Hapo. Eh, hapo.
Attention.
Haya, angalia. Dereva angalia.
Nani ule anafanya wrong? Tunaenda wote pamoja.
Angalia hapa baby.
At ease.
Ah ah.
Attention. At ease. Attention. Nani ule hafanyi?
Haya.
Mnaenda na mguu ya left, sawa? At ease. Attention. Haya, boys mnakubaliwa kuweka mguu hapa. Unaona hapa? Girls ndio hayo inakuja hapa. Boys ni huku juu. Sawa? At ease. Attention. Mark time march. We, mark time march, mkono ni straight. Mkono ni straight. Sio hatuja march bado. Forward march. Oh, sorry.
Very good.
Right. Eyes front. Nasonga hivyo.
Sasa ile masaa imewadia, tunaona vile adventurers wanaendelea kupiga gwaride yao huku nje, na pia wana Pathfinder nao wanafuata kutoka nyuma. Alafu shughuli zote ziko karibu kuanza. Sijaona bado adventure, sijaona bado ambassadors, pia youth, young adults. Tuomba mpate kufanya vile mnavyoendelea kuagizwa na wenzenu hapa ili tupate kuendelea mbele.
Tumeshaanza vipindi vya afternoon, na kama uko nje tafadhali ingia ndani na usiache viti ambavyo uko navyo nje, sababu unaweza stukia tumesimama. So wale wako nje wote kuanzia mahali naona mzee Joel Marube amesimama, waingie na hao hiyo timu yote. Waambie tu mzee, waambie waingie ndani. Usiende, waambie tu waingie. Haya, wamesikia. Kuna wengine nimewaona. Tafadhali tuingie wote, tumeanza vipindi vya afternoon kwa haraka kwa sababu hatutaki kutoka hapo usiku. Na watoto wetu wamejiandaa kwa njia ipasavyo kuhakikisha wamefanya vile inastahili. Today being an induction Sabbath. Kwa hivyo tunaanza vipindi vya, tumeshaanza na tunaendelea sasa. Kosa uchekwe. Kosa ufanye nini? Uchekwe. Inayoendelea sasa ni gwaride. Gwaride inapita mbele ya jukwaa wakiongozwa na komanda wao mkuu anaitwa Stanley Mushiri anawadirect, lakini anayeongoza humu ndani anaitwa Enoch Morara. Hiyo timu ambayo imevaa uniform ya kijivu na shati nyeupe pamoja na scarf ya maroon inaitwa Ambassadors au ni Ambassadors team, wakifuatwa kwa karibu sana na wanajeshi wakubwa sana wanaitwa Adventurers. Kama mwanavyo Adventurers wako na nguvu sana, wanaweza march mpaka kesho, lakini leo wameamua ni siku yao. Kwa hivyo asanteni kwa wale wamesikia sauti na wakati, usikose kuona na kushuhudia tukio hili kubwa sana la mwaka wa 2016. Kumbuka hatutakuwa na induction ingine tena mpaka 2027. Kwa hivyo induction ya leo ni ya kipekee kwa sababu ndio inafanywa leo. Kwa Yani green. Alafu wanavaa na shirts ya green pamoja na shati ya white ikiwa na insignias yake. So vitu vimewekwa kwa mabega, si maridadi, iko na maana. Na kofia yao wengi hawana, lakini watakuwa nayo siku moja, mtaiona ni ya kijani kibichi na line ya nyeusi. Naona umeweza kusikia wito. Asante sana Mrs. Marube ameweza kuitikia wito. Wale ambao unaona viti karibu na sisi na tuko nje, tukuje navyo. Please have the chairs inside the church. Don't leave the chairs behind. Kwa hivyo tunawahimiza tuweze kukuja na viti vyetu.
Barabara kabisa. Asante na karibu katika siku ya induction hapa kanisani. Katika Adventist Youth Ministry tuna Adventurers, Pathfinders, Ambassadors na Youth. Na katika kikundi cha Adventurers humu duniani, kikundi cha Adventurer kina takriban wanachama milioni 1 humu duniani, na hao wanajifurahisha katika chama ambao inapendeza sana. Miaka yao ni miaka 4 hadi 9, na wanapata kila wiki kujumuika katika vitu tofauti ambao unasaidia katika maisha ya kila siku, wakishirikiana na wazazi, walimu wao hufanya kazi nzuri ili kukuza taji na pia nguvu ambayo kila mwanafunzi anaweza kuwa nayo katika darasa hilo. Kwa wale ambao wanafahamu kikundi cha Pathfinders, wanagundua kwamba katika klabu hiyo kuna vitu mingi ambavyo vinafanyika pale. Moja yao ni marching, ya pili ni camping, na pia kukuza vipaji tofauti tofauti. Vile vile kuna parks na parks ambazo ziko pale, na chama hii iko na wafuasi takriban milioni 2 katika kanisa la Kiadventista, miaka zao zikiwa 10 hadi 19.